Barrick Gold Corporation, ambayo ni kampuni mama ya Acacia Mining, imesema inatafakari njia kadha za kumaliza mgogoro wake na serikali ya Tanzania uliodumu takriban miaka 2. Mojawapo ya njia hizo ni uwezekano wa kuuza hisa zake katika kampuni hiyo tanzu yenye migodi yake Tanzania ambayo imesimama uzalishaji kwa muda mrefu. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa na afisa wake mwendeshaji mkuu Mark Bristow ambaye amenukuliwa na shirika la habari la Reuters akieleza hivyo. Barrick Gold Corp, ambayo ni kampuni iliyoundwa upya, ilianza kuuza hisa zake katika masoko ya hisa jana Jumatano baada ya kuungana na kampuni nyingine ijulikanayo kama Randgold Resources inayoshikilia hisa asilimia 64 ndani ya Acacia iliyoshindwa kusafirisha dhahabu nje ya nchi tangu ilipoingia katika mgogoro na serikali. Bristow ameelezea imani yake ya kumalizika kwa mgogoro huo ulioanza baada ya serikali ya Tanzania kuitaka Acacia ilipe deni la kodi kiasi cha dola bilioni 190 mwaka 2017. Bristow aliyewahi kuiongoza Randgold amekiri kuwa ni jambo gumu linalokwaza pande zote, lakini matumaini yake ni kuwa litapatiwa ufumbuzi. Kwa mujibu wa makubaliano ya Oktoba 2017 ambayo hayajaanza kutekelezwa, mwenyekiti wa Barrick John Thornton na Rais John Magufuli walikubaliana kwamba Acacia itailipa serikali dola milioni 300 na kuipa asilimia 16 ya umiliki wa migodi na kugawana manufaa ya kiuchumi ya migodi yake. Katika njia ya kujikwamua zinazotafakariwa, Barrick inaweza kununua hisa zote za Acacia ambazo haizimiliki kwa sasa au inaweza kuzitenganisha kampuni zake. Jennifer Sumi, Azam News.